Nataka sasa niongee hii mambo yote inafanya tuishi na hii shida, tuishi katika hii misingi mibaya, tuishi katika hii maisha ya shida. Na nitaanza na mambo ya kulaaniwa, kwa sababu watu wengi wamelaaniwa na wazazi wao. Aidha ni mzazi wa kiroho au ni mzazi wa ule amekuzaa kimwili. Mambo haya, wakati mzazi wako ameongea maneno iko kinyume na maisha yako, yale maneno inakushikaga, na ikikushika inafanya uishi na shi. Mnanielewa? Uishi na nini? Hebu kila mmoja ananisikia ainue mkono juu. Sitaki mtu hata moja apitwe na kitu. Sitaki hata mtu mmoja apitwe na kitu. Juu tusipoelewa tutaishi kwa shida. Na ile shida tunapitia ni yale mambo imetoka kwa familia zetu. Mingi imetoka kwa familia zetu. Kwa mfano, nianze hivi. Mzazi wako aliongea neno lolote liko kinyume na wewe. Kwa mfano, mzazi alisema maisha yako haitakuwa mazuri, hautaolewa, hautafanikiwa, na pengine haukuwa na ubaya. Ulifanya tu tumakosa kidogo, tumakosa. Lakini ile maneno alitoa maneno ya kukulaani. Ni kama vile mzazi wa kiroho, mumekaa na mchungaji, na yule mchungaji amekuja akakulaani. Ile maneno inakufuata kwa sababu ni mzazi wako. Na mzazi akilaani mtoto, ni rahisi sana ile mambo imushike kwa sababu ni mzazi wako. Mnanishika? Sasa mzazi wa mwili anapokulaani, ujue mzazi ni Mungu wako wa pili. Ni Mungu wako wa pili, kwa sababu Biblia inasema heshimu baba yako na mama yako juu ni Mungu wako ya pili, umheshimu. Sasa yeye nao wana take advantage ya kwamba mimi ni mzazi wako, umekataa kunipatia kitu fulani, na nimeona hayo. Mzazi pengine anataka umnunulie nguo na hauna pesa, anakuja na kuambia umekataa kununulia nguo, hata wewe hautanunuliwa, hata wewe hautapata zako za kununua nguo zako. Ile maneno ameongea inakuletea laana katika maisha. Ni kwa sababu neno katika kitabu cha Methali, kitabu Methali, Pastor Mathenge, nisomee kitabu cha Methali. Kwa sababu ile vitabu ndio tutasoma hizi nimekupatia. Ndio tuelewe ni nini kinafanya tuishi na hii maisha magumu. Wengine tumelaaniwa na wazazi na ndio inatukula. Aliongea tu neno moja na ile neno limefanya kazi, kwa sababu neno linapotoka kinywani za mzazi litoke tu, hata kama ni mchungaji. Ndio mimi naogopa kuongea laana katika watu wangu. Siwezi na sipendi kuongea neno lote liko na laana, kwa sababu ninajua nikiwa mzazi wako wa kiroho niongee neno lote la kukulaani, maisha yako italaaniwa. Na ndio unakuta wakati mzazi amelaani watoto wake, naye watoto wanaishi na shida na mzazi anaishi na shida. Soma Pastor Mathenge, Methali 18 mstari wa 21. Methali 18. Fungua ndio useme au andike, andika mahali. Ndio usikuje ukasema pastor aliongea gani, alisema nini? Sasa pastor soma sasa.
Mauti na uzima,
Mauti na uzima. Kuna mambo mangapi? Hebu tushike. Hebu sasa niangalie. Hiyo utaandika baadaye kama hujui kuandika haraka. Mauti na uzima.
uzima.
Mauti ni kifo. Uzima ni kuishi vyema, kuishi na uzima, na uhai, kuishi maisha ya baraka, kuishi maisha ya kufanikiwa, kuishi maisha ambaye imetokana na baraka. Hiyo ndio uzima. Lakini mauti ni kifo. Mauti ni kitu imekufa. Mauti ni kitu hakina uzima. Mauti ni kitu haina uhai. Ni kitu ambacho hakiwezi endelea. Na hizo vitu mbili Biblia inasema iko kinywani mwa. Soma, soma.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Mauti na uzima huwa katika uwezo ya ulimi. Uwezo ya ulimi.
Ulimi.
Ziko katika uwezo ya ulimi. Kwa hivyo uzima na mauti ziko kwa ulimi. Hata ulimi yako na ulimi ya mzazi liko hapo juu. Ulimi ya mchungaji. Ni nini kinafanyika nikwambia utabarikiwa? Ni nani ameongea? Ni ulimi. Ulimi ndio inasema utabarikiwa, utafanikiwa, utapata mtoto, utapata kazi. Ulimi ndio imeongea. Na hiyo ulimi iko na nguvu na iko na uwezo ya kufanya uishi.
Ya kufanya maisha yako iwe mazuri, ya kufanya ufanikiwe, ya kufanya kwenye maisha yenu iendelee mzuri. Na the same ulimi iko na kifo, kwa sababu wakati nitaongea negative things, nitaongea maneno ambayo iko kinyume na baraka, ile maneno mbaya itafanya kazi haraka. Na ndio nikasema 2 weeks ago nikihubiri, nikasema wakati shetani amesikia umeongea negative things, anaishikaga haraka, zile maneno mbaya ndio anashika haraka. Na wakati mtu anakulaani, mzazi anakulaani, ile maneno shetani anafanyaga ifanye kazi haraka. Na wakati amesema hautabarikiwa, hautafanikiwa, hamutapata watoto, hamutaolewa, hii ndio maneno ambayo inafanya kazi. Na ikifanya kazi kwako unasemaga mimi nilirogwa. Si kurogwa, ni ulimi ilikuroga. Ulimi ndio ilikuroga. Ulimi ya mzazi wako, ulimi ya nyanya yako, ulimi ya babu yako, ulimi ya guka, hiyo ndio ilikuroga. Na sasa kwa sababu ulimi iko na uhai na iko na mauti, sasa either ubarikiwe au ulaaniwe. Amen.
Amen.
Na sisi wote tumepitia kwa wazazi wabaya. Wazazi hawajui Mungu, wazazi hawajui, wanaongea baya. Wazazi hawajui wakati anaambia mtoto wake, hata wewe hii kichwa yako ni gumu, haiwezi soma, hauwezi atasikia masomo. Wewe hata sioni ukijisaidia. Ile neno amesema huwezi jisaidia, tayari ameongea maneno ya kukulaani. Sasa unaishi maisha ya shida. Unaishi maisha na niliongea na nikawaambia, hey, hata wewe usinisae, usifanye. Unaona, kwa sababu hataki kuambiwa, anaanza kutoa maneno ya laana.
Laana.
Na hiyo maneno usipokuwa katika neema ya Mungu itakumaliza. Watu wengi wamemalizwa na maneno ya vinywa vya wazazi wao. Malizia Pastor Mathenge, nisome.
Na wao waupendao
Na wao hao wapendao
watakula matunda yake.
watafuna matunda ya ulimi wao. Sikia sasa, mzazi, hata kama wewe ni mzazi uko hapa na pengine ulilaani watoto wako, sasa we unakula matunda ya ile maneno baya ulipanda, sababu ulipanda maneno ya kulaani mtoto wako, ulilaani mtoto wako ukamwambia ataolewa. Sasa hiyo mabaya unakula ni yale wewe uliongea. Pengine wewe ni mzazi wako unakula mabaya, hata yeye anakula mabaya. Juu wakati alikulaani, wakati shida inakushika, hata ako na shida. Juu alikuambia hutapata kazi, sasa shida inakuja. Wewe kukula shida, si mzazi ako na shida. Kwa hivyo tumejilani na ulimi wetu, tumejilani na ndimi zetu, tumetoa maneno ya laana. Unasikia mzazi anasema, hata wewe hakuna siku utajisaidia, hata hakuna siku hata utakaa na Bwana, na unakuta ile maneno imekufuata. Watu wengi si kurogwa, ni kulaaniwa na ndimi. Na neno limesema ulimi iko na uhai na iko na mauti. Na tena imesema na wale waupendao watafuna kutokana na hiyo ulimi. Na tena kuna watu wengine wenyewe wamejilaani. Acha nikuambie, nyinyi mko hapa. Mwingine anasemaga, mimi hata kama pastor alisema tutaolewa, nani ataweza kunioa? Unasema wewe mwenyewe umesema na umetumia ulimi. Ulimi ile umetoa maneno, shetani anaishika. Anasema hata najua hawezi barikiwa. Anaenda anafanya, acha kaa hivyo. Unakaa na ni wewe umeongea maneno negative. Wewe ukiambiwa na Mungu utapata gari, unauliza Mungu, ai, ate gari mimi sasa mimi nitakanyaga gari itoke wapi? Hata pastor naye anasema gari, si akisema jambo lingine. Unaona wewe mwenyewe umeanza kukiri na mdomo yako ya kwamba hauwezi barikiwa, unaanza kujilani. Sasa wewe unasema nilirogwa, si kurogwa, wewe ndiye ulijiroga. Ni kweli? Ni kweli?
Kweli.
Mimi najua, acha niseme ukweli, watu wengi hapa ni kujiroga na ulimi na kurogwa na wazazi wao na ulimi. Si ile ya kupiga ile bogo, ile ya kusema ya kabwere, ile ya kusema mababu mababu. Ulimi. Ulimi iko na nguvu na iko na uwezo. Ulimi ndio iko na uwezo la kubariki maisha yako na kulaani. Na ndio nikaambia watu wakati mwingine, ukijua mzazi wako alikulaani, enda ufanye kitu mzuri, uende umpelekee, umwambie mam, nibariki. Mam, bariki maisha yangu. Kwa sababu ile kitu umetufuga ni maisha ya kulaaniwa. Ni wangapi hapa wamelaaniwa na wazazi wao? Wanajua kabisa walilaaniwa. Inua mikono juu, acha kuogopa. Angalia. Ni wangapi hapa wanajua ile maneno waliongea ni ya kujilaani wenyewe? Inua mkono juu. Inua, inua. Tuko hapa wengi, unajua hamtaki kukubali, lakini kweli ni kwamba hata ukiambiwa utaolewa unauliza mimi huyu mwanaume nipate mwanaume, unasikia hiyo tayari kitu umejimaliza, umejiroga mwenyewe. Sasa unaishi maisha ya shida kwa sababu ya kujiroga.
Kujiroga. Kwa hivyo tunapoombea ukombozi, kwanza ninapofika wakati wa kuombea, lazima tuombe. Ndio ile mambo iliyogewa na mzazi wako au mzazi wa kiroho. Juu hakuna mtu mbaya kama mzazi wa kiroho. Why? Yeye anadiru na spiritual war. Na wakati anakuambia hautabarikiwa, tayari ni kama amekutupa kwa shetani au namna gani? Amekuachilia kwa shetani. Wakati amekwambia wewe hata utembee wapi hautabarikiwa, already amekutupia shetani. Shetani naye kwa sababu ni mtumishi wa Mungu ameongea, ile neno linafanya kazi haraka. Shetani anafanya, tumetupiwa, tumerushiwa, tumetupiwa huyu tutamwangamiza, huyu ataishi na shida, kwa sababu already ni mtumishi wa Mungu amekutupia hiyo maneno. Mtumishi wa Mungu akasema wewe hata ukitembea wapi hautaolewa. Unakuta hauolewi kwa sababu already ile maneno ya mtumishi iko na nguvu, iko na mafuta, na tena imekulaani. Unakaa kwa shida, unaishi kwa maisha mabaya. Sasa hata wachungaji wenyewe wamefanya wabaki na shida, kwa sababu kile walipanda maneno ya kusema hawatabarikiwa, na wale washirika wamekosa kubarikiwa, pastor atakuwa na kitu. Ndio unakuta wewe unahubiri na shati imeraruka, wewe ni pastor unahubiri shati inararuka, kwa sababu ulilaani zile kondoo zingekubariki. Zile kondoo ikienda ipate kazi, apate biashara, apate gari, aende Gikomba afanye kazi, akuletee fungu la 10, wewe umemulaani. Kwa hivyo kile umepanda na ulimi ndio utafanya nini? Hebu soma tena, rudia yote wasikie. Ulimi ni kitu baya. Ulimi yetu ni kitu iko na nguvu sana, na watu wengi hawajaijua ulimi yako iko na baraka na iko na kifo, iko na kifo na iko na mauti, na iko na uzima wa milele na iko na kuishi, lakini wewe hujui. That's true. Tumelaaniwa. Tumelaaniwa kabisa. Uliambiwa hata utembee wapi na unaangalia, si mrogi alienda akafanya hivi. Maneno. Maneno. Sasa uko hapa lakini unajua tayari umerogwa. Mimi nataka kusema yes, uko hapa lakini ulitupiwa maneno inakukula mpaka wa leo, imekufuata mpaka hapa. Juu ile maneno imeongewa, hujakuja kukombolewa. Hiyo maneno ifanye nini? Iishe. Sasa anasema watu wengi tunaishi kwa misingi mibaya juu ya ile maneno imeongewa mpaka na watumishi. Na sisi pengine tulikosea kwa sababu tuliongea pengine kinyume na pastor, tuliongea kinyume na wachungaji, nao wakatulaani. Kwa hivyo kitu ya kwanza lazima tujitenge na ile maneno yote iliyoongewa, ndio iondoke tuweze kufunguliwa. Hiyo ndio imetufunga sana. Hiyo ndio inafanya tuishi na baridi. Unafanya kazi haufanikiwi, kila kitu ukifanya hakuna kitu inaendelea, kwa sababu kuna maneno imeongewa. Mmenishika? Mmenielewa? Kwa sababu hiyo ndio laana mbaya.
Yes.
Hiyo ndio laana a bad curse ya kulaaniwa na mchungaji na mzazi.
Mbaya.
Watu wangapi? Watu wawili. Unajua hao wako karibu na Mungu. Hao watu wawili wamepatiwa authority na Mungu. Mzazi amepewa authority yako. Sasa akiongea amekulaani. Akikubariki unabarikiwa. Akikutukana maisha inakuwa mabaya. Biblia imesema na wale wanalaani watu bure, hiyo laana watakuja kuhukumi. Lakini kabla hukumiwa wewe utakuwa na shida gani? Unahukumiwa hapa, wanaenda kuhukumiwa mbinguni. Sasa wewe utaishi na shida. Lakini ukijua ukweli, na juu sasa sisi Mungu ametupatia authority, king anointing. We have authority to reverse all negative things. Reverse negative Sema reverse negative things.
Things. Reverse negative things.
Na Kiswahili kurudisha maneno yote mabaya kule imefanya nini?
Imetoka.
Tunaiambia no, it don't belong to me. Rudi kule.
Imetoka.
Hiyo maneno sio yangu, ilikuja kimakosa, ilitumwa kimakosa. Nataka kusema leo hata mimi nitafunguliwa na hiyo maneno itarudi kule.
Yes. Imetoka.
Ukifanywa hivyo utakuwa huru leo. Ukifanywa hivyo hiyo maneno yote imefanya uishi na shida itakuwa imefika
Amen. Amen. Mwisho.
kwa sababu hakuna kitu kingine na kukula ni hiyo. Amen. Amen.
Amen.
Na mimi najua inawezekana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 49, Mwanzo, Yakobo alilaani watoto wako. Just read few what lines. Yakobo uone. Yakobo alilaani watoto katika kitabu cha Mwanzo. Yakobo alilaani watoto kama vile umelaaniwa. Wewe ulilaaniwa na mzazi wako, ulilaaniwa na baba yako, ulilaaniwa na baba yako wa kiroho. Sasa akakuosha kwa shida.
Yakobo alikuwa kama mchungaji, alikuwa baba wetu wa kiroho, lakini alilaani watoto wake. Hebu soma kidogo tu Pastor Matege.
Mwanzo 49 mstari wa kwanza. Yakobo akawaita wanawe
Yakobo akaita wanawe akasema, kusanyikeni, kujeni pamoja sasa, ili niwaambie yatakayowafuata siku za mwisho.
akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Aya.
Unasikia amewaita? Taja tu wawili watatu. Soma tu haraka.
Rubeni, u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, nguvu zangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka maji, basi usiwe na ukuu.
Rubeni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na maribuko ya umepita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka maji. Basi usiwe na ukuu, yani usiwe na ukuu.
Ukuu.
Hakuna wakati utakuwa na uongozi tena, hakuna siku utafanikiwa tena. Ukiambiwa utakuwa na ukuu, umemalizwa. Yani utakuwa kitu bure. Wewe hata kama ulikuwa na nguvu, ulikuwa na uwezo, amemwambia from now hautakuwa na hiyo ukuu tena. Unaona, Yakobo aliita watoto wake, ni baba amezaa, lakini alipowaita pamoja, ile maneno aliongea ni maneno ya kufanya waishi na shida.
Asante.
Na kama vile nimesema, ulimi ni kitu mbaya. Hawa watoto waliishi na shida. Kutoka hapo maadui walianza kuwakanyaga, maadui walianza kuwafinyilia, maisha ikawa magumu. Na Yakobo ni mtu ambaye alikuwa ndani ya roho, alikuwa baba wa kiroho. Juu Yakobo Mungu alikuwa anaongea na yeye, si ni kweli? Mungu alikuwa anamtokea hata wakati alikuwa anaenda kwa Laban, akitoka kwa Laban akiwa kwenye kisima, Mungu aliongea na Yakobo kama baba na mtoto. Lakini Yakobo badala ya kuongea maneno ya baraka kwa watoto wake, aliongea maneno ya kuwalaani. Soma sasa.
Mstari wa 16. Dani atakuwa mwamuzi wa watu wake
Sikia, Dani atakuwa mwamuzi wa watoto wake.
kama mojawapo ya makabila ya Israeli. Atakuwa kama nyoka njiani,
Sikia. Sasa ni mtoto wake. Anamwambia utakuwa kama nyoka njiani. Nyoka, nani anapenda nyoka? Huyu mtu ameitwa nyoka. Nani atamtaka? Nani atakuwa akitembea na yeye? Nani atakuwa akimbariki? Huyu mtu amelaaniwa, amekataliwa. Ukiona ile maneno Yakobo aliongea kwa watoto wake, anaita mpaka mtoto anamwambia utakuwa kama nyoka. Kwa hivyo nyoka ikipita mahali inagongwa na mti. Ni kweli? Nyoka ukiiona unaigogaga, unaiua, aidha ikue au iue. Kwa hivyo ni adui, amekuwa adui ya kila mtu. Na ni Yakobo amezaa watoto wake, ameanza kuwalaani, ameanza kuwapatia maneno mabaya. Vile wewe uliambiwa ya kwamba hautafanikiwa, unagojea ufanikiwe wapi? Soma.
nyoka mwenye sumu kando ya njia,
Sikia, ati nyoka mwenye sumu kando ya njia. Kwa hivyo nyoka itakuwa ikikaa pale kwa njia. Yeye ameambiwa utakuwa kama nyoka kando ya barabara. Kwa hivyo kila mtu atakuwa akipitia hapo, atakuwa akimduka, anakufa. Anamduka, maisha yake ni kumalizana, ni maisha ya kumalizana. Ukiitwa nyoka umerogwa na ni baba yako anakuroga.
aumae visigino vya farasi. Niruke niende 27.
Soma 27.
Benjamini ni mbwa mwitu mkali.
Umbwa mwitu, sikia, anaita mpaka mtoto wake umbwa mwitu. Imagine unaita mtoto wako umbwa mwitu ni nini?
Mwitu.
Ni umbwa mwitu. Kazi yako ni kushinda ukibweka kwa msitu. Umbwa mwitu ni ile umbwa na ni kitu muoga, akiwezi ua kitu, kinagojaga simba auwe au chui auwe, ndio kinaenda kukula. Kinarukaruka. Sasa umerogwa. Ambia mwenzako hiyo ni kurogwa. Ni kurogwa.
Merogwa.
Ambia mwenzako hiyo ni kurogwa.
Hiyo ni kurogwa.
Na mimi ningetaka ukienda nyumbani, enda usome kitabu cha Mwanzo 49 uone hao wote isipokuwa mtoto mmoja, hao wengine wote aliwalaani. Alifanya nini?
Aliwalaani.
Lakini ukienda kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ukienda Kumbukumbu la Torati, naye Musa ameinuka akaanza kubariki si watoto wake.
33.
Sasa Musa ameinuka akaanza kuona wale watoto ile maisha wanaishi sio maisha yao, akaanza kujua hawa watoto lazima nianze kuwarogora, nianze kufanya nini?
Yao.
Sema tunarogorwa.
Kwarogora. Tunarogorwa.
Tunarogorwa. Sema tutarogorwa.
Tunarogorwa. Tutarogorwa.
The problem ni kwa sababu tulirogwa, lakini pengine tulikosa mtu ya kuturogora. Nashukuru Mungu, Yakobo ni baba yao, lakini Musa ni baba wa kiroho. Alipokuta wale watoto ile maisha wanapitia, akajua hii maisha si ya kawaida, akawaita wote tena.
Sasa baba yao aliwaita akawaroga, kama vile mama yako alikuita akakulaani, mama yako akakuita akafunga maisha yako, hata hautafanikiwa, hautaendelea, alikuroga. Mnanishika?
Yes.
Mlirogwa. Ni wangapi walirogwa? Angalia. Mumerogwa. Musa akajua hawa watu wangu wamerogwa. Na Musa anaenda kurogora watu wake. Na Musa anaenda kubadilisha maisha ya watu wake.
Yes. Yes.
Sema hatutarogwa tena.
Hatutarogwa tena.
Hatutarogwa.
Hatutarogwa.
Tutarogorwa.
Yes.
Naguo. Soma Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati au la Sheria 33.
33 mstari wa kwanza. Soma.
Hii ndiyo baraka ambayo Mose mtu wa Mungu.
Hii ndiyo baraka ambaye Mose mtu wa, sikia, hii ndiyo baraka. Hii ndiyo baraka. Sikia, baada ya Yakobo kulaani watoto wake, Musa naye ameinuka na inasemekana mzuri. Hii ndiyo baraka ya mtumishi wa Mungu, the servant of God. Mtumishi wa Mungu. Musa hata kama alikuwa na kasoro yake, Musa alikuwa mtu mzuri sana. Hakuna kitu kizuri kama baba anajua watoto wamerogwa, anawarogora. Na baba anajua watoto wako na msaada mkubwa. Musa akawaita wale watoto.
Yes.
Yakobo aliwaita, wewe uliitwa, yes, ukarogwa. Ni kweli? Sasa nawe hapa unaitwa urogorwe. Kufunguliwa, sema kufunguliwa. Kufunguliwa. Mimi nataka tufunguliwe mpaka minyororo yote ya shetani ikatike. Maneno yote iliyogewa, hatutaki kujua imetoka wapi.
Yes. Yes.
Hiyo maneno yote Jehova ashuke leo kama vile alishuka ndani ya Musa, aanze kuondoa hiyo maneno yote.
Yes. Yes. Yende.
Iende. Iende. Katare guo. Neguo. Soma, soma 33:1.
Wakati Yakobo aliongea kuhusu
Aliongea?
Dani, akasema atakuwa kama nyoka njiani. Naye Mose akaongea juu ya Dani na kusema juu ya kabila la Dani alisema hivi.
Sikia, yule ameambiwa atakuwa nyoka, naye Musa ana reverse.
Reverse.
Ana?
Ana reverse.
Sasa tusikie Musa anasemaje?
Dani ni mwana simba.
Dani ni mwana, sikia, pale aliitwa nyoka, hapa anaitwa mwana simba.
Simba.
Sema simba.
Simba.
Wakati uliambiwa utaishi bila ndoa, mimi nasema utaishi hivyo, utaishi na ndoa.
Yes. Yes.
Aliambiwa pale ni nyoka, hapa anaambiwa ni simba.
Yes. Yes.
Hiyo ni tamu, hiyo ni tamu.
Yes.
Yaani mtu anakuona amekuinamisha, Mungu anakuja anakuinua.
Yes. Yes.
Mtu anasema utaishi kwa mshaka.
Yes.
Unajua nyoka inaishi kwa mshaka.
Ndio.
Haiwezi ikiinua kichwa tu inarudi chini.
Ndio.
Watu wengi wameishi kama nyoka. Hapa, hapa.
Yes. Yes.
Hakuna kitu inainuka.
Ndio.
Kazi yao ni kutembea kwa mshaka, hata kijana akimuuliza. Lakini leo nimejua siri moja ya kwamba yule alikuroga alikuambia haiwezekani, Mungu anaweza.
Yes. Yes.
Tumesikia pale Gadi atakuwa kama nyoka. Hapa Musa anasema, hebu rudi hapo. Musa anasemaje?
Musa akasema juu ya kabila la Dani
Kabila la Dani alisema hivi, Dani ni mwana simba.
alisema hivi, Dani ni mwana simba arukae,
Haleluya. Ambia mwenzako, wewe hautakufa. Wewe hautaishi na hiyo shida. Watu walisema utaishi maskini.
hautakufa. Yes.
Mungu anasema utakuwa milionea.
Yes.
Mtu akasema hautapata nyumba, utakaa nyumba ya maisonette.
Yes.
Watu wakasema utaenda na boda boda.
Yes. Hey.
Mungu anaona Range Rover. Mtu
Yes. Say.
kumbe.
Yes.
Nimejua leo. Hebu nyamaza usikie. Nimejua leo. Hata wale wanasemaga ukibarikiwa ni mbaya, makosa ni yao. Walirogwa wajajua wamerogwa. Lakini Musa akikuja, maisha inabadilika. Haleluya. Inabadilika. Ule aliambiwa utatembea kama nyoka.
Inabadilika.
Lakini hapa anaambiwa ni simba.
Mwana simba.
Mwana simba.
Yes.
Simba kiguruma, watu wote wanaanguka.
Ndio.
Simba kiguruma, milango inafunguka. Simba wa Yuda. Haleluya.
Yes.
Atakuwa simba. Alafu
Simba. Dani ni mwana simba arukae kutoka Bashani.
Dani ni mwana simba arukae kutoka mashani.
Yani kazi yake ni kuruka. Akiona swara anaruka, akiona mishale hapa anaruka, akiona maadui anaruka.
Anaruka. Anaruka. Anaruka.
Simba hawezi shikiwa na mtu. Simba ako na uwezo. Wewe ambaye umefinyiliwa, wewe umeishi kwa umaskini, wewe umeishi bila kazi, wewe umeishi bila kitu, kwa sababu uliwekwa kama nyoka.
Yes. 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 Yes.
Mungu anabadilisha hiyo nyoka, unakuwa mtu ya kubarikiwa.
Hey. Yes.
Watu wengine walikuacha nyuma, watakukuta mbele. Wale walikuroga, walisema hutaendelea, wewe ndio utahubiria.
Hey. Yes. Yes. Hey.
Wewe ndio utahubiria.
Yes.
Wale walikuambia hutaenda na gari, Disemba utawabeba, utawabeba.
Ndio. Yes. Yes.
Wale walisema hutajenga, watakuja kukaa kwako.
Ndio. Yes. Hey.
God can change. Yule alisema yani hautaenda, yani wakasema maisha yako ni ya shida. Mungu anasema leo ni kama ulikuwa unaenda na shida hivi unakaa mara moja, unaenda kwa baraka.
Ndio. Kureverse. Yes.
Kama alisema hautaoa, unafanya mahitaji, unafanya harusi.
Hey. Yes. Hey. Hey.
Jehova akisema amesema, na hakuna mtu anaweza badilisha.
Ndio. Hey.
Ambia mwenzako nitainuliwa.
Yes.
Na nikisema hivyo, kama kuna mtu alikulaani, unashika hiyo maneno unamwambia, chukua. Chukua yako.
Yes.
Chukua hiyo.
Yes.
Mwambie hiyo ni yako. Chukua hiyo.
Yes.
Hata ikiwezekana mtaje jina. Mwambie chukua hiyo. Turudie hapo.
Rudia hapo.
Wale walisema utaishi na nguo moja, hakuna mwanaume atakuchekesha, hata kehe haitakuchekesha.
Hey. Yes. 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 Hey.
Nimesema leo hiyo maneno ni yao, na hiyo maneno tunaitoa sasa, tunairudisha, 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 tunairudisha.
Ndio. Yes. Reverse. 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 Reverse.
Amen.
Amen.
Pastor Martha, kumemaliza?
Bado.
Soma, soma kidogo, kaa chini.
Aya.
Soma.
Aliongea kuhusu Rubeni,
Aliongea juu ya Musa, alikuwa Yakobo alikuwa ameongea baya.
Yakobo. Kuhusu Rubeni akasema hata kuwa wa kwanza tena.
Akasema atakuwa kama hatakuwa wa kwanza tena na hatakuwa mkuu tena.
Lakini Mose, yes.
Lakini Musa anasema nini?
Mose akasema, mstari wa 6.
Musa anasema nini? Mstari wa 6.
Mose alisema juu ya kabila la Rubeni,
Musa akasema juu ya kabila la Rubeni, Rubeni auishi uishi wala asife, na watu wake wasiwe wachache.
Rubeni aishi wala asife, na watu wake wasiwe wachache. Hey!
Sikia, Yakobo aliambia mtoto wake hautakuwa mkuu tena, lakini naye Musa amesimama akasema, haleluya, watoto wake hawataisha, ataisha tena.
Yes. Ndio. Hey! Yes. Hallelujah. Yes.
Mimi nimesema leo, wale walisema utaisha, utakuwa wa nyuma, hautakuwa wa nyuma tena, utakuwa mtu ya mbele sasa.
Yes. Leo. Hey. Yes. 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 I receive it.
Ambia mwenzako, kama walisema nitaisha, mimi sitaisha.
Sitaisha.
Musa amesimama, Yakobo amelaani, Musa anabariki.
Yes.
Na ni kitu mzuri. Heri wewe ulilaaniwa ila na wazazi, kwa sababu hiyo ni mwanzo.
Yes. Yes.
Lakini ya pili, Mungu anakuja mwenyewe na anaambia Musa, bariki hawa watoto.
Yes. Hey. Hey. Yes.
Unanishika?
Yes.
Yaani wewe, yani Rubeni, hautaisha. Watoto wako watafanikiwa.
Yes. Yes.
Biashara zako zitafanikiwa.
Yes. Yes.
Kazi yako itafanikiwa.
Yes. Hey.
I'm very happy.
Hey.
Utafanikiwa.
Ndio.
Kama waliongea negative things, God is coming.
Yes. God is coming.
Anaongea positive things.
Positive things.
Wakiongea negative, tunasema about that.
Things. Yes.
Tunaiambia iende, naye baraka inakuja.
Yes. Yes. Hey.
Wakisema utakuwa wa nyuma, Mungu anasema utakuwa wa mbele.
Ndio. Yes.
Unajua kuna watu walisema kwenyu hakuna kujenga, hakuna gari, Hakuna kuolewa, hakuna kitu mzuri.
Yes. Yes.
Hiyo ni yao.
Yes.
Hiyo ni Yao.
yao.
Hao ni Yakobo.
Yes.
Alilaani watoto wake.
Yes.
Musa analeta habari mzuri.
Amen.
We, soma mtoto, enda kwa Mwanzo 49, mtoto wa tatu vile aliambiwa. Alafu tuende kwa hii kitabu kingine tuone vile alibarikiwa. Soma kwanza tusikie. Ngoja usikie. Haleluya. Hii ni tamu. Mwambie ni tamu. Mwambie ni mzuri. Umejua leo? Yaani maneno yote mzazi amekulaani. Alisema hautaendelea. God can change. Anaweza badilisha. Unajua wewe wengine ni anti zao hapa, anti zao. Wakaona wivu, wakakwambia hautaolewa, hakuna siku mtafaa neti, hamtafaa neti. Na ndio unakuta hata ukiulizwa, kijana akikuangalia asikia ni kama unanuka mdomo. Na si wewe unanuka, ni ile maneno ulitupiwa. Tumesoma Methali, ulimi iko na kifo na iko na uhai. Is it true? Na sasa ile maneno imeongewa ya kifo ndio inanuka kwako. Sasa hiyo maneno ndio tunaondoa, tunaweka maneno ya baraka. Hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Uko tayari? Unajua inawezekana?
Yes.
Mungu anaweza.
Yes.
Uko na imani. Mungu anaweza kubadilisha maneno. Maneno hiyo mazuri. Soma Pastor Mathenge.
49 mstari wa 5.
Wa 5 soma.
Simeoni na Lawi.
Sasa ni Yakobo anaambia Simeoni na Lawi
ni ndugu.
Ni ndugu.
Silaha zao wanatumia kufanya ukatili.
Silaha zao wanatumia Kufanya ukatili.
Lakini mimi sitashiriki njama zao.
Lakini mimi sitashiriki Njama zao.
E roho yangu, usishiriki mikutano yao.
E roho yangu, usishiriki Mikutano yao. Sasa angalia, Yakobo amesema mikutano ya Lawi na Simeoni sishiriki. Hata sitaki kusikia mambo yao. Sitaki kuwasikia. Hawa watoto nimewakataa. Alafu soma.
Maana katika hasira yao walimuua mtu, na laani hasira yao,
Maana katika hasira yao walimuua mtu, na laani nimelaani hasira yao.
Maana ni kali mno, na ghadhabu yao isiyo na huruma,
Maana ni kali mno, na ghadhabu yao isiyo na huruma.
Nitawatawanya.
Nitawatawanya. Sikia, mtoto wako amewatawanya. Hata wewe unaona hii maisha unapitia, umetawanywa, biashara ikatawanywa, ndoa ikatawanywa, watoto wako wakatawanywa, kila kitu ikatawanyika. Mwambie nimetawanyika. Yakobo alitawanya watoto, nimewatawanyisha. Yaani ameweka kila mtu. Na ndio unakuta hata kwa familia watu waongeleshani, ni wadui. Kwa nini watu wanamalizana saa hii? Kila mahali mtu ameua ndugu yake, mtu ameua mama yake. Ni kulaaniwa na wale wanakaa kama Yakobo. Wametawanywa. Biashara imetawanywa, kazi imetawanywa, kila kitu imetawanywa. Hakuna kitu mzuri kinaendelea kwako. Ukipata pesa zimetawanywa. Ukipata biashara imetawanyika. Sasa unaishi maisha ya shida. Alafu
nitawasambaza.
Nitawasambaza. Sikia, nitawasambaza. Yani utatumwa kama M-Pesa. Nitawasambaza.
Kama airtime.
Kama airtime. Yani nisambazie. Sasa maisha yako ni ya kusambazwa. Na ni kweli vile maisha mnakaa. Wengine hapa
ya kusambaza.
Ni kusambazwa. Ni kusambazwa.
Yeah.
Ambia mwenzako nimekataa kusambazwa.
Nimekataa kusambazwa.
Nimekataa, nimekataa.
Nimekataa.
Mwambie nimekataa.
Nimekataa.
Kusambaziwa nimekataa.
Nimekataa.
Yaani kukula na kukunywa lazima usambaziwe.
Ndio.
Antoarega.
Reverse.
Mwambie tumekataa.
Tuna reverse.
Mwambie tumekataa. Mwambie tumekataa.
Nimekataa.
Mwambie na Kisii kukataa ni kusemaje Kisii? Kikisi kukataa. Nimekataa. Okorutwa. Sema okorutwa.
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 Okorutwa. Okorutwa.
Okorutwa.
Sema tumekataa.
Tumekataa.
Okorutwa.
Okorutwa.
Wewe ni wa wapi? Muruya ni kusemaje? Usuya. Usuye. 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 Sema tumekataa kusambazwa.
Tumekataa kusambazwa.
Tumekataa kusambazwa.
Tumekataa.
Sema tumekataa.
Tumekataa.
Unakaa maisha yote ni kusambasiwa. Biashara, kazi ni kusambasiwa.
Yes.
Kila kitu ni kusambasiwa.
Ndio.
Nimekataa hiyo.
Nimekataa.
Amwambie nimekataa. Alafu Pastor Mathe, soma.
Turuke sasa kwa maneno ya Musa.
Enda kwa Musa sasa. The same hawa watu wawili Simeoni na Na Lawi.
Lawi
Tusikie.
33 mstari wa 8.
Kumbukumbu la Torati.
Yes.
Soma. Inasemaje?
Juu ya kabila la Lawi
Juu la kabila la Lawi alisema,
alisema, Ee Mwenyezi Mungu, ulipatie Lawi
Mwenyezi Mungu ulipatia Lawi
kauli yako ya dhamimu kwa hao waaminifu wako.
Kwa hiyo kwa waaminifu wako.
Niruke kidogo hapo chini, 11. Ee Mwenyezi Mungu, uzibariki nguvu zao, uzikubali kazi ya mikono yao.
Mwenyezi Mungu usibariki nguvu zao, usikubali kazi ya mikono yao. Pale walisambazwa. Hapa Mungu Musa anaambia, Mwenyezi Mungu, haleluya, bariki mikono na kazi ya mikono ya Lawi.
Yes.
Sema tutabarikiwa.
Tutabarikiwa.
Sema lazima nibarikiwe.
Lazima nibarikiwe.
Mikono itabarikiwa.
Yes.
Kazi itabarikiwa.
Yes.
Sitakuwa nikisambaziwa.
Yes.
Mimi ndio nitasambaza.
Hey.
Mwambie hamtanitumia na M-Pesa.
Yes.
Mimi ndio nitawatumia.
Yes.
Kijana anasema hapa gai gai. That's true. Kule wameambiwa mtatawanyika, mtasambaza, maisha yenu itasambasiwa.
Yes. Yes.
Lakini hapa Mwenyezi Mungu bariki mikono yao, bariki biashara zao, bariki nyumba zao, bariki watoto wao, bariki kila mmoja, hata ndoa zao zibarikiwe.
Eh. Eh. Yes. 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 Yes.
Sema tutabarikiwa, wapende wasipende.
Tutabarikiwa. Wapende wasipende.
Mimi nimesema leo na unisikie hapa, kama uliambiwa utaishi na maisha ya kusambaziwa, leo tunasema maisha ya kusambaziwa inaondoka kwa mikono yetu, inaondoka kwa mikono yetu.
Yes. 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 Yes.
Yani hapo, yani pale ni kurogwa, hapa ni kubarikiwa.
Yes.
Ninapenda hiyo, ninapenda hiyo, ninapenda hiyo. Hapa ni kurogwa, hapa ni baraka.
Yes. Amen.
Ni mzuri sana.
Yes.
Walianza na kukuroga, utamalizia na baraka.
Yes. Yes.
Walikufunga, lakini leo utafunguliwa.
Yes. Yes.
Hapo ni mzuri.
Acha nirudie.
So rudia.
Yakobo alisema nitawatawanya.
Yakobo alisema nitawatawanya.
Musa akasema uzibariki.
Musa akasema usibariki.
Yakobo akasema
Yaani Yakobo akasema, akaambia watoto wake,
tawanya.
nitawatawanya.
Yes.
Lakini Musa anasema nitawabariki.
Amen.
Mama yako alikuambia utatawanyika, anti yako akasema utatawanyika, lakini leo Jehova Mungu, bariki hao watoto wako, wabariki sasa, wainue sasa.
Yes. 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 Hey.
Unajua ukibarikiwa nimebarikiwa. Wewe ukiinuliwa nimeinuliwa. Ukipata gari nimepata.
Yes.
Ukipata biashara nimepata.
Yes.
Ukiolewa sitakuwa nikifuka sana.
Yes.
Juu sasa nitakuwa na amani.
Hey.
Sasa nimesema wale walikulaani na wakakutawanya, tumebadilisha hiyo maneno.
Ndio. Yes. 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 Hey.
Yakobo anaongea negative, Musa anaongea positive.
Positive.
Utakuwa nyoka, utakuwa simba.
Yes.
Yaani anasema nyoka, baadaye ni simba.
Amen.
Baadaye utatawanyika, baadaye utabarikiwa.
Amen. Hey.
Kumbe Mungu ni mzuri hivi. Na ndio Biblia inasema shetani hukuja kuiba na kuua.
Yes.
Anafika hapo. Naye mwana wa Mungu hukuja
Ndio. Kukupatia uzima na uhai.
kuokoa na kutupatia uzima. Basi Musa ndio ameleta uzima wako.
Yes.
Na wewe utabarikiwa.
Ndio.
Wale walikuroga waambie mimi sitarogwa tena. Mwambie, sema na nguvu asikie mahali yako.
Yes.
Unajua tunapigana na ile mapepo ya angani, ile inazuia baraka zako, ile inafunga baraka zako.
Ndio. Yes. Yes.
Kitabu ya Danieli inasema wakati Danieli alifunga siku 21, hata siku ile alianza kuomba, Mungu alisikia maombi yake.
Yes.
Lakini malaika wa Pasia
Wapasia
wakashika baraka Zake.
Zake.
Wakasema hautaendelea.
Yes.
Na sasa nikwambie leo, wale wanakuambiaga hautabarikiwa, hiyo ni uongo.
Yes. Yes.
Mungu ajibu maombi mabaya.
Yes.
Mungu anajibu maombi mazuri. Na maombi yako mazuri leo itarudishwa.
Yes. Eh. Eh.
Unajua hiyo maombi mabaya? Nani anachukua hiyo maombi mabaya?
Shetani.
Ngoja. Enda kitabu cha Revelation. Tarudi hapo. Revelation kwanza, tarudi hapo. Luka Revelation. Revelation usikie. Sema Musa anainuka.
Musa anainuka.
Musa anainuka. Musa anainuka.
Musa
Musa anainuka. Musa akiinuka haubaki pale ulikuwa.
Amen.
Ufunuo 9.
Mstari wa 11.
Soma.
Tena wanaye mfalme.
Tena Sikia, hao wanakujibu maombi mabaya. Hao wanakufukaga. Wanasemaga anaomba Mungu, ate Mungu mwingine. Ukiona mtu anaomba maombi mabaya, anafuka njia zako. Hiyo maombi haijibiwi na Mungu. Mungu hawezi jibu maombi mabaya. Hiyo maombi iko na malaika wao. Sisi tuko na malaika wetu Mikaeli, Gabrieli, maserufi na makerubi. Nao hawa kuzimu, hawa wanakuombea mabaya, hawa wanakutupia mapepo, wako na malaika wao. Na hawa malaika ndio hawa. Soma. Haya, sikia. Sikia.
Ufunuo 9 mstari wa 11.
Soma,
Tena wanaye mfalme anayewatawala, naye ndiye malaika wa kuzimu.
Tena wanao mfalme anayewatawala, Naye ndiye malaika wa kuzimu. Yule malaika anawatawala. Yule malaika anawaambia wakuroge. Yule malaika anawaambia wape maombi baya. Huyo ni malaika wa kuzimu.
Kuzimu.
Wa kuzimu. Anaitwaje?
Jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, na kwa Kigiriki ni Apolioni.
Jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, na kwa Kigiriki Ni Apolioni. Ambia mwenzako, ukisikia mtu anakuambia mambo mabaya, ako na malaika wa Apoloni na Abadoni.
Yes. Yes.
Sema Apoloni na Abadoni.
Na Abadoni.
Malaika wa Wa kuzimu, si malaika wa Mungu anajibu.
Wa kuzimu.
Usiogope tena. Na usiogope na mtu hajasimama na mzuri. Huyo mtu ako na miungu zake.
Yes.
Na ako na malaika zake.
Yes.
Lakini wewe uko na malaika wa Jehova.
Yes.
Malaika wa shetani walipigwa mbinguni, wakapigwa teke wakakuja hapa chini.
Yes. Yes.
Na sisi tunawapiga teke, wanaenda jehanamu.
Yes.
Mnanishika?
Ndio.
Wanaitwa Apoloni Kazi yao ni nini?
na Abadoni.
Maliza.
Yani mwangamizi.
Yaani Mwangamizi. Yaani Mwangamizi.
Mwangamizi.
Hao malaika ni kuangamiza. Na hao malaika wao hawana uwezo. Unasikia? Walishindwa. Na leo watashindwa. Hawatakuweza tena.
Yes.
Ambia mwenzako, hao malaika hawaniwezi.
Hao malaika Hawaniwezi.
Hawaniwezi. Hawana nguvu.
Hawana nguvu.
Kazi yao ni kuua na kuangamiza. Lakini niko na malaika wazuri watatembea kwetu sasa.
Yes.
Kile chochote kiliharibika, Mungu atakitengeneza. Ambia mwenzako, kitatengenezwa.
Inatengenezwa.
Kitatengenezwa.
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 Itatengenezwa.
Sema nitajengwa na nitajengeka.
Nitajengwa Na nitajengeka.
Sema nitajengwa na nitajengeka.
Nitajengwa Na nitajengeka.
Mwambie ndoa itajengwa na itajengeka.
Ndoa itajengwa Na itajengeka.
Maisha itajengwa na itajengeka.
Maisha itajengwa Na itajengeka.
Mwambie itajengeka.
Itajengeka.
Mwambie nitajengwa sasa. Unajua walikubomoa na ukabomoka.
Nitajengwa sasa. Yes.
Walikubomoa na ukabomoka.
Yes.
Wakaharibu maisha yako na ikaharibika.
Yes. Yes.
Lakini sasa utajengwa na utajengeka.
Yes. Yes.
Ulilaaniwa na ukalaanika.
Yeah. Yes.
Ulilaaniwa na ukalaanika.
Yes. Yes.
Lakini sasa utabarikiwa.
Yes. Na nitabarikika.
Hata itafanyika nini?
Nitabarikiwa na nitabarikika.
Nitabarikiwa Na nitabarikika. Yani baraka itanikubali.
Yes.
Ambia mwenzako baraka itanikubali.
Baraka itanikubali.
Mwambie baraka itanikubali.
Baraka itanikubali.
Walinilaani, Mungu anabadilisha.
Walinilaani, Mungu anabadilisha.
Ninabarikiwa.
Ninabarikiwa.
Waliniroga, nitarogorwa.
Waliniroga, Nirarogorwa.
Walinilaani, nitakombolewa.
Walinilaani,
Mwambie nitajengwa, nitajengeka.
Nitajengwa, Nitajengeka.
Mwambie nitajengwa na nitajengeka.
Nitajengwa Nitajengeka.
Unajua kuna watu wamejaribu kujengwa, hata wanapatiwa pesa inakataa.
Yes. Ndio.
Unapatiwa kazi inakataa.
Yes.
Unapatiwa biashara inakataa. Sasa kutoka leo utajengwa na utajengeka.
Amen.
Amen.
Yakobo alikubomoa, Musa atakujenga.
Ndio. Amen.
Yakobo alikulaani, Musa atakubariki.
Yes.
Unajua kile anataka kubadilisha jina, alilaaniwa atalaanikiwa.
Talaanuliwa.
Haya. Umemaliza hiyo malaika?
Mwanzo 49 mstari wa 27. Benjamini ni mbwa mwitu mkali.
Benjamini, sikia, Benjamini ni mbwa mwitu. Yaani unaita mtoto wako mbwa mwitu. Na hapa ndio hata sisi wazazi tunakosea. Juu mmekosana na mzee, unaambia mtoto wako, wewe unakaa upo kama baba yako. Sasa unalaani mtoto, na ndio unakuta watoto wengi hata wakienda shule wasikii kitu. Hata kama asemi kama ubwa, unaona tabia zake ni kama u. Kwa sababu ulimuita ubwa. Ulimuita ubwa. Toa hiyo maneno. Wewe ndio unafanya mtoto akose kusema, unasema mtoto alirogwa. Si kurogwa, ni wewe ulimroga. Unaambia mtoto, toka hapa, unakaa mama yako mjinga. Sasa mtoto wewe ndio ulimweka ujinga, mwambie wewe toa. Na kama mtoto uko hapa unajua mama yako alikuita hivyo, ukimbie umwambie wewe mama wacha kunilaani. Ndio. Washe. Sikia watoto vile wanasema pale. Kwa hivyo mnaambiaga hivyo. Ambia mtu wacha kulaani mtoto wako. Wacha kumulaani. Wacha kumulaani. Ndio wewe ndio unafanya mtoto akose kubarikiwa. Ile maneno unamchukumia. Na tumesikia ulimi iko na nguvu ya uhai na mauti. Sasa ile maneno unamwambia, unamrudishia. Hata ukijua baba yake, kuka yake alikuwa mlevi, alikuwa sawa kwa mitaro. Unamwambia wewe unakaa familia zenyu za kina guka yako. Sasa katoto kanarudisha guka alikuwa aje? Alikuwa mlevi. Kwa hivyo katoto naye kwa sababu umekatupia laana. Umekarudisha huko. Kile nataka leo, kama unajua ni nani mtoto wako, kama ni huyu, unamwambia mtoto wangu, wewe ukai guka yako, wewe unakaa mimi, wewe ni wa Yesu, barikiwa. Kana barikiwa. Unanishika.
Yes.
Unabariki mtoto wako. Kama unataka kuvuna mazuri, bariki mtoto Yakobo anaita mtoto wake ati huyo ni mbwa mwitu.
wako.
Na mimi niliambia watu wanakosea sana. Hata wamama wengine hapa wamekoda, si kwa makosa. Juu mzee anakuja na nyama kilo 2 amebeba. Akifika pale kwa mlango, bibi anamwambia rudi huko kwa malaya. Mzee anakasirika, anachukua nyama anatupia ubwa. Sasa ubwa imenona kuliko mama. Ni ukweli. Unaona ubwa inaenda hivi. Naye mama ameenda hivi. Wewe wacha ujinga.
Hey!
Apia mzee ingia tupike nyama. Ukikula nyama ongea saa hiyo. Kwanza kula nyama. Mkimaliza mwambie mzee ulikutoka wapi? Hiyo malaya washadai. Lakini nyama umeku. Enda usuguke utaona kubwa simenona sana kuliko watu. Tuache. Sasa wewe ndio unafanya. Juu unafukuza mzee ako kwa mlango. Anakasirika. Pu, chukua upo. Upo naye. Inasuguka, inasuguka. Inamwambia karibu, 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 karibu.
Hey!
Na paka. Miau, miau, miau. Inakuja. Wewe sasa naye pale. Midomo inakaa hivi. Utakula hiyo midomo. Ambia mwenzako badilika.
Badilika.
Mwambie badilika.
Badilika.
Sasa miau imenona, upo kinalia. Wewe sauti yako inataka Juu sauti haina, na upo wu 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 wu. Unaweza fikiri ni ile upo ya senators. Nimeona senator hapa. Sasa hii upo yake si kama hapo mbeleni. Sasa hii ukienda pengine upo yake mbeleni ilikuwa inalia. Sasa hii inalia. Inabadilisha sauti.
Hey!
Mtu akibadilishiwa maisha, hata upo inabadilisha.
Hey! Hey!
Miau yake ukimuuliza, mbeleni ilikuwa inalia miau. Inafuta miau. Sasa inalia miau. Ambia mwenzako.
Hey! Hey!
Ambia mwenzako maisha itabadilika.
Maisha itabadilika.
We, soma hapo.
Benjamini ni mbwa mwitu mkali.
Benjamini ni mbwa mwitu mkali.
Mkali. Asubuhi hula mawindo yake.
Asubuhi Sikia, maka kurogwa inakula uchafu yake. Yani ate Benjamini ni mbwa mwitu inakula mabaki. Yani inakula uchafu yake. Yani ameroga mtoto wake kabisa. Hiyo ni kurogwa. Ambia mwenzako sitaki kurogwa mimi. Mimi sitaki hiyo urogwa. Yani anaambiwa hata yani unakula uchafu. Unarogwa, kuharibiwa maisha. Alafu
Na jioni hugawa nyara.
Na jioni ukula Nyara.
Nyara.
Alafu
Na sasa Mose katika Kumbukumbu la Sheria Mstari wa 12.
naye Musa anasemaje?
Juu ya kabila la Benjamini,
Juu ya kabila la Benjamini. Unaona baba yake amemroga. Lakini sasa tumekuja kwa Musa tena. Juu ya kabila la Benjamini.
Alisema hili ni kabila alipendalo Mwenyezi Mungu.
Alisema Musa, hili ni kabila alipendalo Mwenyezi Mungu. Pia mwenzako ninapendeka.
Unapendeka.
Mwambie ninapendeka. Mwambie napendeka.
Unapendeka.
Mwambie napendeka.
Napendeka.
Hiyo ni mzuri. Napendeka. Yaani Mungu, Musa anasema, Musa aoni kuisha.
Yes.
Aoni kukula uchafu yako.
Yes.
Aoni kukula mabaki. Aoni kukula masukuma.
Yes.
Aoni kukaa Mathare North. Anaona ukikaa Muthaiga.
Amen.
Hii ni kabila la Jehova.
Ndio.
Kabila linapendwa.
Yes.
Sema ninapendeka.
Ninapendeka.
Washaka kusema ati Mungu anipendi. Wewe unasemaga hivyo. Wewe unaongeaga negative things kwa maisha yako. Ambia Mungu unajua unanipenda.
Najua unanipenda.
Hata kama sina kiatu, unanipenda.
Yes. Yes.
Hata kama sina nguo mbili, unanipenda.
Yes.
Hiyo laana tunaondoa.
Yes.
Laana tunaondoa.
Yes. In Jesus name.
Huh? Wengine wakarani mikono yako. Ikishika pesa hivi, haujui kule zinaenda.
Yes.
Ni kama mtu unafanya karibu na mto.
Yes.
Nimesema leo, hiyo mikono waliharibu, hiyo ni yao.
Yes. Yes. Yes.
Mikono yako itakaswe.
Yeah.
Ambia Mungu itakaswe. Itakaswe sasa. Itakaswe sasa. Atakase sasa. Hiyo mikono ibarikiwe. Hiyo mikono ikubali pesa. Hiyo mikono ikubali baraka. Haleluya. Ambia mwenzako, walisema sitaolewa, mikono itawekwa pete na pete itaingia. Mwambie pete itaingia. Pete itaingia. Kama hujaolewa, fanya hiyo kidole hivi. Hii kidole nitaweka pete. Hii kidole nitaweka pete. Hii kidole nitaweka pete. Fanya nitaweka pete. Nitaweka pete.
Yes.
Wakaja eko guo.
Yes.
Nitaweka pete. Haleluya.
Hallelujah.
Sema nitaweka.
Pete.
Sema nitaweka.
Yes.
Nitaweka.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna kuambiwa na watu ya kwamba haiwezekani. Wale walisema hao ni kitu imeisha. Wewe haujaisha. Tena uko kwa Baba. Baba yuko hapa. Lazima abadilishe maisha.
Yes.
Kaa chini, kaa chini kidogo. Kitu kingine nimejua, baba wa kukuzaa na mwili anaweza kukulaani.
Yes. Ndio.
Lakini baba wa kiroho ambaye ni mzuri kama Musa, anaweza badilisha hiyo maneno.
Yes. Yes.
Anaweza badilisha hiyo maneno.
Yes.
Hiyo maneno inawezekana.
Yes.
Kumbe iko hivyo. Si ndio?
Yes.
Yakobo alizaa watoto wake.
Ndio.
Akawalaani.
Yes.
Musa hajawazaa.
Ndio.
Lakini kwa kiroho amewazaa.
Yes.
Yakobo amelaani.
Yes.
Musa anawabariki.
Yes.
Anasema watakuwa nyoka.
Yes.
Musa anasema watakuwa simba.
Hey.
Mimi nasema leo, wanakuita kishokio.
Yes. Yes.
Watakuita bibi ya mtu.
Yes.
Wanakuita masikini.
Yes.
Watakuita tajiri.
Yes. Hey. Hey, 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 hey.
Wanakuita tasa.
Yes.
Unaitwa mbarikiwa.
Amen.
Utapata mtoto.
Yes.
Hiyo tumbo itakubali.
Yes.
Hiyo tumbo itakubali.
Yes.
Lazima utapata mtoto.
Yes.
Kwa sababu baraka inakuja.
Yes.